Wale wengine habarichi, habarichi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Manyoni, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi asubuhi hii kuja kunipokea, lakini kutupokea sisi wote wagombea wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndugu zangu, lakini wananchi wa Manyoni mnafahamu tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Katika miaka yote ya nyuma, ninyi ni mashahidi, hata hili barabara halikuwepo. Tulikuwa tunapita kule na ilikuwa ni vumbi, hata lile nalo limewekewa lami. Hapa hapakuwa hivi. Manyoni imebadilika tulikokuwa na leo, ukilinganisha utajua maendeleo kweli yamepatikana ya kutosha. Katika vijiji vingi katika wilaya hii ya Manyoni vimeanza kupata umeme. Ninafahamu havijapata vyote, lakini nataka kuwahakikishia, tupeni miaka mitano mingine, mtaniuliza kama vijiji vyote vitakuwa havijapata umeme. Na hili nalisema kwa wazi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, kwa sababu tulipokuwa tukiingia vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa ni vijiji 2018. Tumekaa katika miaka mitano tumeweka umeme vijiji 9570 katika Tanzania nzima, na nchi nzima ya Tanzania ina vijiji 12,228. Ukijumlisha 2018 ukajumlisha na 9570 ukatoa kwenye 12,228, unajua kabisa kwamba vimebaki vijiji 2600 tu Tanzania nzima. Sasa kama tumeweza 9570, hatuwezi tukashindwa vijiji 2600. Nataka niwahakikishie ndani ya miaka mitano vijiji vyote hivi tutavifurika, vitakuwa na umeme kila kijiji katika nchi ya Tanzania. Manyoni oye! Manyoni oye! Na sababu kubwa ni moja tu, tulijua lazima tuwe na chanzo cha umeme wa kutosha. Ndiyo maana tuliamua kujenga bwawa la Nyerere ambalo litatoa megawatts zaidi ya 2115. Lengo tuwe na umeme wa kutosha, lakini umeme mwingine tuanze kuuza na umeme mwingine ushuke bei, lakini pia tuanzishe viwanda vya kutosha. Manyoni oye! Tunataka nchi hii ibadilike. Tunataka nchi hii iwe ya kisasa. Tunataka kero za ovyo ovyo ziondoke. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Manyoni, katika kipindi cha miaka mitano tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487, tukajenga dispensary zaidi ya 1000 na kitu, tukaongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Tunafanya haya kwa sababu tunataka Watanzania watoke maisha ya umaskini waende maisha ya utajiri. Lakini vile vile katika kipindi hiki cha miaka mitano mlipotuingiza madarakani, sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi tunafahamu kero za wananchi ni nini. Ndio maana tulifuta ada za wanafunzi. Wanafunzi wakawa wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada. Tunafanya hivi ili kuondoa kero za Watanzania, Watanzania maskini ambao lengo letu ni kuhakikisha tunakuwa na maisha mazuri ya kila siku. Nataka niwahakikishie Watanzania, nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Manyoni, tumejipanga kutekeleza makubwa zaidi. Kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ni zaidi ya peji kurasa 300, yote tumeyapanga mle. Tunataka tufanye makubwa zaidi, lakini hata kudumisha amani na usalama wa Watanzania na heka Azimio pamoja na vijiji vya Msembambo, Chibu, Mwanga, Songa Mbele, Sanza Tope, Sanjaranda, Sanjajira, Makuru, Mloa, Majengo, Nyaranga, Makanda, Chikombo, Kitaraka, Kitundu, Kishangu na Mwamagembe. Nasema uongo ndugu zangu? Manyoni oye! Kama ninasema kweli basi tushangilie, tunyoshe mikono. Tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Manyoni Itigi Chaya. Hii barabara ya kutoka Manyoni kwenda Chaya tuliitengeneza. Siku za nyuma ilikuwa ni ndoto, lakini sasa hivi tunajenga tena kutoka Chaya kilomita 85 kwenda Tabora. Zimebaki kilomita 20 zikamilike. Ninyi ni mashahidi, wasione vyaelea vyaundwa. Hakuna mtu alitegemea tutapata hii barabara. Ukishatengeneza barabara umerahisisha huduma za jamii. Kama ni mtu kwenda hospitali ataenda haraka, kama anataka kwenda Kigoma ataenda, hata kama anataka kuwahi kwenda kuposa atamkuta binti amemsubiri, kwa sababu barabara ni ya lami. Nasema vibaya vijana? Hii ndiyo serikali tunayotaka kuijenga sisi wa Tanzania. Hata wanaoomba kura watapita kwenye barabara hizo hizo za lami. Nasema uongo? Watakanyaga hizo barabara na watapita mle wanatukana kwenye barabara zilizojengwa na nani? Na CCM. CCM oye! Tanzania oye! Kwa hiyo ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania wa Manyoni, tupeni tena hii barabara ya Mkiwa kwenda kuunganisha mpaka Mbeya ni kitu kidogo. Tumeanza kutoka Chunya hadi Makongorosi kilomita 50. Kuna kandarasi anatengeneza kule. Kutoka Chunya hadi Mbeya tumeshamaliza, tumebaki kuunganisha hapa. Lakini tuliona pia tuunganishe Tabora pamoja na Katavi. Leo kuna makandarasi zaidi ya 4 wanatengeneza pale kwa kiwango cha lami. Tunafanya haya kwa mapenzi makubwa ya kuhakikisha Manyoni, Singida na Tanzania nzima tunaitengeneza iwe Tanzania ya maendeleo. Tupeni tena miaka 5 tukafanye kazi, na ndiyo maana dira yetu ni hapa kazi tu. Na ndiyo maana nimepita hapa ndugu zangu kwa mara nyingine tena kuwaomba kura. Na mimi ninaomba kura kwa Watanzania wote. Wewe ukiwa Chadema nipe kura, ukiwa Kafu nipe kura, ukiwa CCM nipe kura, ukiwa ACT nipe kura. Lengo letu ni kuchapa maendeleo kwa bidii kubwa zaidi. Imeisha eh? Wangapi watanipa jamani Manyoni? Wangapi watanipa? Ninyoshe kabisa mikono niwaone. Manyoni oye! Manyoni safi! Na lengo kubwa ndugu zangu ni kuijenga nchi yetu. Nchi hii ilikuwa ikiitwa maskini, nikawaambia sisi sio maskini. Leo tumeingia kwenye uchumi wa kati katika Afrika. Ni kwa sababu tunayoyafanya kwa kushirikiana na ninyi ni makubwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Ninawapongeza ndugu zangu wa Manyoni, ninyi ni wakulima wazuri. Ninawapongeza viongozi wote wa wilaya ya Manyoni. Ninakipongeza chama changu katika wilaya ya Manyoni. Ninawapongeza madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, mabalozi na ninyi wananchi kwa pamoja. Maendeleo haya tumeshirikiana nayo sisi wote. Maendeleo hayateremki kama mvua. Wapo watu watakao kuja hapa watawapa matumaini. Tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mungu mwenyewe aliumba dunia kwa siku 6, ya 7 akapumzika. Na yeye ana uwezo wa kusema nataka mvua, inakuwepo. Nataka ardhi, inakuwepo. Ndio maana nawaambia haya maendeleo tumeyapata kwa kushirikiana na ninyi. Hata korona tumeiondoa kwa kusali sisi wote. Kila mmoja alipiga magoti akamlilia Mungu. Waislamu, Wakristu, waliookoka na wasiookoka na wengine hawana dini, wote tulimlilia Mungu kwa siku 3 mfululizo.
Na baadaye tukamlilia Mungu kwa kumshukuru. Mungu akatenda. Leo hatuna korona hapa. Angalieni nchi zingine, kila siku wamejifunga mdomoni. Hata mke wako unaweza ukamsahau kama ndiyo yeye au ni mwingine. Unaweza saa nyingine usijue huyu ni mwanaume au mwanamke au hata mme wako. Ni kwa sababu hawakumtanguliza Mungu mbele. Tanzania tumetoa mwelekeo kwamba katika Mungu hakuna linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Hivyo ninawaomba ndugu zangu wana Manyoni, tushikamane, tujenge umoja wetu. Hatuna baba, hatuna mama. Mtaji wa masikini ni nguvu zake. Na ninyi ndugu zangu wa Manyoni mmeonyesha huo mfano, na ndiyo maana Manyoni inabadilika. Wakati tunapasua hii barabara hapakuwepo na nyumba hizi, palikuwa polini. Leo nyumba za kila aina, maduka yamesambaa kila mahali, magari yanasimama hapa. Hata kusimama hapa magari ni biashara. Manyoni oye! Kwa hiyo tulivyoanza na ule moto sisi wana Manyoni, nataka uendelee hivyo hivyo. Yako mengi tutayafanya, mengi mengi sana. Waheshimiwa wabunge.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.